Katika anga ya siasa za kimataifa, wachache sana wana uwezo wa kudumu kwa miongo kadhaa wakiwa mstari wa mbele, wakivuka dhoruba za kisiasa, migogoro ya kimataifa na mabadiliko ya kizazi. Benjamin Netanyahu ni mmoja wa viongozi hao. Akiwa amehudumu kama waziri mkuu wa Israel kwa vipindi tofauti tangu mwaka 1990 hadi sasa, jina lake limejikita katika kumbukumbu za kihistoria ya Mashariki ya Kati kama kiongozi wa msimamo mkali, mjanja wa kisiasa na mtu asiyelegea kwenye masuala ya usalama wa taifa lake. Benjamin Netanyahu ni nani hasa? Je, ni shujaa wa Israel au ni kikwazo cha amani ya Wapalestina? Je, ni mwanamageuzi wa kiuchumi au mjenzi wa utawala wa kifisadi? Kwa wafuasi wake, ni kiongozi mwerevu aliyejitoa kuhakikisha Israel inasalia salama dhidi ya vitisho kutoka Iran, Hamas, Hezbollah na washirika wao. Kwa wapinzani wake, ni kiongozi wa kiimla anayechochea siasa za chuki, ukabila, kidini na anayevunja misingi ya demokrasia. Rekodi yake ya kisiasa ni ya kipekee. Yeye ni waziri mkuu aliyehudumu kwa muda mrefu zaidi katika historia ya Israel, alimpiku hata David Ben-Gurion. Ameiongoza Israel katika vipindi vya vita na majanga, ikiwa ni pamoja na operesheni dhidi ya Gaza, upinzani wa kisiasa mkubwa wa ndani na janga la COVID-19. Pia ni kiongozi wa chama cha Likud, chama cha mrengo wa kulia kilicho na msimamo mkali kuhusu masuala ya Palestina na usalama wa taifa. Ana historia ya matatizo ya kisheria, akituhumiwa kwa rushwa, matumizi mabaya ya madaraka na kupokea zawadi haramu kutoka kwa wafanyabiashara. Ameongeza mageuzi ya kiuchumi yaliyogeuza Israel kuwa taifa linaloongoza kiteknolojia, huku pia akikosolewa kwa kuongeza usawa wa kipato. Kwa hivyo, Netanyahu ni nani? Netanyahu ameishi maisha ya kipekee yaliyojaa msukosuko wa kisiasa, kashfa, mapenzi ya taifa lake na misimamo mikali isiyoyumba. Akiwa na sauti kali na lugha ya Kiingereza fasaha, amewahi kulihutubia bunge la Marekani mara nyingi zaidi kuliko kiongozi mwingine yeyote wa kigeni. Ameingia mikataba ya kihistoria kama Abraham Accords, lakini pia ametajwa kuwa mkwazo mkubwa katika mazungumzo ya amani na Palestina. Mojawapo ya changamoto katika kumwelezea Netanyahu ni kwamba anawakilisha mtanziko wa Israeli yenyewe, taifa lililojengwa juu ya mateso ya kihistoria, likijikuta katikati ya migogoro ya kidini, ukabila, usalama na siasa za kidemokrasia. Netanyahu ni zao la historia hiyo na pia ni mwendelezo wake. Kwa mfano, anasimama kidete dhidi ya Iran huku akiendelea kuuza silaha kwa mataifa yenye utata. Anajitangaza kama mtetezi wa demokrasia huku akishutumiwa kwa kushambulia uhuru wa mahakama. Anatafsiri usalama kuwa juu ya haki, lakini pia amekuwa mstari wa mbele kwenye makubaliano ya amani kama yale ya UAE na Bahrain. Kwa hivyo, kuelewa Benjamin Netanyahu si jambo rahisi. Inahitaji kutazama historia yake, familia yake, kazi yake ya kijeshi, safari yake ya kisiasa, uhusiano wake na Palestina, mtazamo wake wa uchumi na hatimaye urithi wake wa kisiasa. Katika makala hii tutamchambua Benjamin Netanyahu kwa kina kwa kutumia vyanzo vya kihistoria, takwimu, maoni ya wachambuzi, nukuu kutoka kwake mwenyewe na uchambuzi wa kisiasa. Benjamin Netanyahu alizaliwa tarehe 21 Oktoba mwaka 1949 katika mji wa Tel Aviv, Israel, ikiwa ni miezi michache tu baada ya kuzaliwa kwa taifa lenyewe la Israel Mei mwaka 1948. Kuzaliwa kwake katika kizazi cha kwanza cha Israel waliozaliwa baada ya uhuru kunamfanya awe sehemu ya kizazi cha watoto wa taifa, kizazi ambacho kililelewa kwa maono ya kizalendo na vitisho halisi vya maadui wa nje. Baba yake, Profesa Benzion Netanyahu, alikuwa msomi wa historia na mfuasi mashuhuri wa falsafa ya Zionism, Revisionist Zionism, iliyoasisiwa na Zeev Jabotinsky. Falsafa hii iliunga mkono wazo kuwa taifa la Wayahudi linapaswa kujengwa kwa misingi ya nguvu, kujiamini na ushawishi wa kijeshi. Haikupenda maelewano na Waarabu bali ilisisitiza kuwa Wayahudi wana haki ya kipekee juu ya ardhi yote ya Palestina ya kihistoria. Benzion alifanya kazi kama mhariri wa kamusi ya kihistoria ya Wanaisrael, lakini pia alikuwa mkosoaji mkubwa wa siasa za Israel zilizotafuta njia za maelewano na Waarabu. Alimfundisha mwanawe kuwa watu wenye udhaifu hupondwa. Taifa la Wayahudi linapaswa kuwa na nguvu isiyotikisika. Mama yake Benjamin, Zillah Segal, alikuwa mtaalamu wa elimu na mzaliwa wa nchi ya Poland.
Alileta utulivu wa nyumbani, upendo na maadili ya Kiyahudi ya jadi, huku baba yake akimjenga kisiasa na kiakili. Hawa wawili walimlea Benjamin kwa misingi ya nidhamu, elimu na utambulisho wa kipekee wa kuwa Myahudi aliye katika hatari ya kudumu. Benjamin alikuwa na kaka wawili, Yonatan Yoni Netanyahu, shujaa wa jeshi la ulinzi la Israel IDF, aliyekufa mwaka 1976 akiwa kiongozi wa kikosi maalum cha kuokoa mateka wa Kiyahudi waliotekwa Entebbe nchini Uganda. Yoni aliuawa kwenye operesheni hiyo, lakini akaacha urithi mkubwa wa kishujaa, jambo ambalo lilimuinua Benjamin kitaifa. Kifo cha Yoni kilikuwa pigo kubwa kwa familia na kilimchochea Benjamin aingie katika maisha ya umma. Ido Netanyahu, huyu ni daktari na mwandishi wa tamthilia ambaye hakuchagua siasa au jeshi kama ndugu zake. Kifo cha Yoni kiliibua hisia kali za kizalendo nchini Israel. Serikali ilimzika kwa heshima za kijeshi na mashujaa. Benjamin, kwa wakati huo akiwa Marekani, alirudi nchini na kuanza kujihusisha zaidi na uhamasishaji wa kimataifa kuhusu vita dhidi ya ugaidi. Kumbuka, baada ya kifo cha Yoni, Benjamin alianza kuwa sauti ya wazi kimataifa kuhusu hatari ya ugaidi wa Kiarabu, hatua iliyomfungulia njia za baadaye za kisiasa. Benjamin alisoma shule ya msingi nchini Israel, lakini baada ya hapo familia yake ilihamia Marekani wakati baba yake alipata kazi ya kufundisha na kufanya tafiti huko. Benjamin alisoma Cheltenham High School huko Pennsylvania, Marekani. Huko alipata elimu bora, alijifunza lugha ya Kiingereza kwa ufasaha na alizoea utamaduni wa Kimagharibi, jambo lililomsaidia sana katika siasa zake za kimataifa baadaye. Wakati huo alijulikana kama Bibi Netanyahu miongoni mwa marafiki wa shule. Alionyesha uwezo mkubwa wa kujieleza, kujitegemea na kufikiri kwa undani. Alikuwa shupavu kwenye mijadala, michezo ya shule na shughuli za vijana. Kuishi Marekani kulimfanya Netanyahu awe na mtazamo wa dunia tofauti na viongozi wengine wa Israel waliokuwa wamelenga zaidi Mashariki ya Kati. Aliona umuhimu wa diplomasia ya kimataifa, usawazishaji kati ya teknolojia, uchumi huru na usalama wa taifa, na ushawishi mkubwa wa Marekani kwenye sera za dunia. Netanyahu alikuja kuiona Marekani kama mshirika mkubwa asiyeepukika wa Israel na akaanza kufikiria namna ya kuitumia Marekani kama nguzo ya ulinzi wa Israel dhidi ya adui zake, jambo ambalo baadaye lilionekana wazi katika urafiki wake na marais wa Marekani kama Bill Clinton, Donald Trump na George W. Bush. Baada ya kumaliza shule, Netanyahu alirudi Israel kujiunga na jeshi la ulinzi la Israel IDF. Alikuwa sehemu ya kikosi cha wasomi wa jeshi la Israel kinachojulikana kama Sayeret Matkal, kikosi maalum cha operesheni za siri na za hatari. Katika kikosi hicho alishiriki katika operesheni za kuvuka mipaka dhidi ya magaidi wa Kiarabu. Wakati huo alijeruhiwa katika mapambano huko Suez Canal. Benjamin alipewa cheo cha luteni kabla ya kuondoka baada ya miaka 5 ya huduma. Kikosi cha Sayeret Matkal kilikuwa chuo halisi cha uongozi wa Netanyahu. Alijifunza nidhamu, mipango ya kijeshi, uongozi na kujitolea kwa taifa. Alijifunza umuhimu wa maamuzi ya haraka na kuwa tayari kwa vita wakati wowote. Baada ya kumaliza huduma yake ya kijeshi katika kikosi maalum cha Sayeret Matkal ambacho kilimfundisha nidhamu, ujasiri na fikra za kimkakati, Benjamin Netanyahu alichukua mkondo mpya wa maisha kuelekea kwenye elimu ya juu na baadaye kuingia kwenye majukwaa ya kimataifa ya kidiplomasia na siasa. Mwaka 1972, baada ya kumaliza utumishi wake kijeshi, Netanyahu alirejea Marekani kujiendeleza kielimu. Aliandikishwa katika taasisi mbili bora duniani, Massachusetts Institute of Technology MIT. Akiwa huko, Netanyahu alichukua masomo ya usanifu wa majengo architecture na usimamizi wa biashara na sayansi ya siasa. Alionyesha uwezo mkubwa wa kiakili, lakini pia alifahamika kwa kuwa na hoja zenye mtazamo wa kina kuhusu masuala ya usalama wa kimataifa. Wanasema hata akiwa mwanafunzi alionekana tayari kama mwanasiasa mwenye misimamo thabiti, hoja nzito na uwezo wa kushawishi. Shule ya pili ni Harvard University ambapo alisoma kwa muda mfupi. Huko alifanya pia kozi fupi za sayansi ya siasa na diplomasia ya kimataifa katika Harvard University. Huko alikuza mtandao wake wa kimataifa, akakutana na wasomi na wachambuzi waliomfundisha mbinu za uongozi wa kidiplomasia na kujenga ushawishi. Wakati huu aliamua pia kubadili jina lake kutoka Bibi Netanyahu kuenda jina kamili Benjamin Netanyahu kama ishara ya ukomavu wa kisiasa. Baada ya kuhitimu, Netanyahu alifanya kazi kama mshauri wa usimamizi kwenye kampuni ya kimataifa ya Boston Consulting Group. Hapa Alifanya kazi pamoja na watu waliokuja kuwa maarufu duniani akiwemo Mitt Romney aliyewania urais Marekani. Kwenye BCG alijifunza sanaa ya uchambuzi wa masoko, mipango ya biashara na uendeshaji wa mashirika makubwa. Aliendeleza uwezo wa mawasiliano na kuongoza timu. Hii ilimfundisha kwamba kuongoza nchi ni kama kuongoza shirika. Kila uamuzi una athari kwa watu. Miaka michache baadaye aliteuliwa kuwa naibu balozi wa kudumu wa Israel katika Umoja wa Mataifa mjini New York. Hii ilikuwa hatua muhimu sana kwake kisiasa. Katika nafasi hii alikuwa mwakilishi wa kisiasa na mwenye Kiingereza fasaha, tofauti na wawakilishi wa zamani waliokuwa na lafudhi nzito za Kiyahudi. Aliunda picha ya Israel kama taifa la kidemokrasia linalopambana dhidi ya ugaidi, hasa baada ya mauaji ya wanadiplomasia, milipuko ya mabomu na utekaji wa ndege ulioendelea Mashariki ya Kati. Alitumia nafasi hiyo kuzungumzia sana hatari ya ugaidi wa Kiarabu, akiwasilisha picha ya Israel kama ngome ya ustaarabu inayozungukwa na maadui. Sio Israel inayopigana dhidi ya Waarabu, ni ustaarabu dhidi ya ugaidi, Netanyahu alisema katika hotuba zake. Alitumia media vizuri. Alihojiwa mara kwa mara na CNN, BBC na vituo vikubwa vya Marekani. Akawa maarufu sana miongoni mwa Wayahudi wa diaspora na marafiki wa Israel nchini Marekani. Mwaka 1986, Netanyahu alihariri na kuchapisha kitabu maarufu kilichoitwa Terrorism: How the West Can Win. Kitabu hiki kilihusisha makala kutoka kwa viongozi wa kisiasa, wanajeshi na wachambuzi wa usalama, na kilisisitiza kuwa ugaidi ni tishio la kimataifa, mataifa ya Magharibi yanapaswa kushirikiana kulikomesha, suluhu ni msimamo mkali usioyumba, sio majadiliano na magaidi. Hii ilikuwa hatua muhimu kwa Netanyahu. Alijitambulisha kama mtaalamu wa ugaidi wa kimataifa. Alijenga jina la heshima hata kabla ya kuingia rasmi kwenye siasa. Miaka ya 80 mwishoni, Netanyahu alizidi kujulikana ndani ya Israel kutokana na hotuba zake kali dhidi ya mashirika ya wapiganaji kama PLO, Hezbollah na Hamas, pamoja na msisitizo wake kuwa amani bila usalama ni ndoto hatari. Netanyahu aliamini kuwa Waarabu walikuwa bado hawajatambua haki halali ya Israel ya kuwepo, amani yoyote lazima isimamiwe juu ya nguvu za kijeshi, na pia Israel inahitaji uongozi imara, si wa huruma. Kwa sababu hiyo, alijipambanua kama sauti mpya ya kizazi kipya cha viongozi wa Israel. Aliwakilisha kizazi cha baada ya vita vya ukombozi. Alionekana kijana mwenye mvuto na asiye na historia ya ukomunisti wala mapatano ya kihistoria. Katika mwaka 1988 alichaguliwa kuwa mbunge Knesset kwa mara ya kwanza kupitia chama cha Likud, na ndipo safari yake ya kisiasa kitaifa ikaanza rasmi. Israel haina chaguo, lazima iwe na nguvu kuliko adui zake wote pamoja. Hii ndio nukuu maarufu zaidi ya Benjamin Netanyahu katika kipindi hiki cha mwaka 1987. Wakati wengine wanaamini mazungumzo huleta amani, sisi tunaamini nguvu huleta heshima. Netanyahu akizungumza na Jewish Institute mwaka 1988. Baada ya kuhitimu kutoka MIT, kufanya kazi ya kimataifa na kujijengea jina kama mtaalamu wa ugaidi, Benjamin Netanyahu aliingia rasmi katika siasa za Israel mwaka 1988 akichaguliwa kuwa mbunge wa Knesset kwa tiketi ya chama cha Likud. Ilikuwa ni hatua ya kihistoria. Kijana mwenye umri wa miaka 39, mwenye Kiingereza cha kimataifa, aliyelelewa Marekani, aliyekuwa jasiri katika hoja na mwenye mvuto wa kipekee mbele ya kamera. Netanyahu aliingia katika Knesset wakati ambapo Israel ilikuwa ikikabiliana na intifada ya kwanza, maandamano na machafuko ya Wapalestina. Kulikuwa na wasiwasi wa kiusalama kufuatia shughuli za PLO na Hamas. Pia uchumi ulikuwa unaelekea kwenye mageuzi ya soko huria. Katika bunge, Netanyahu alijulikana kwa ufasaha wake wa kujenga hoja na lugha ya kimataifa. Alionekana kuwa mwanasiasa wa kisasa, tofauti na wanasiasa waliokulia ndani ya vita vya ukombozi. Pia alikuwa na mtazamo wa uzalendo, usalama na kupinga makubaliano na Waarabu bila masharti ya kiusalama. Aliteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya kigeni, Deputy Foreign Minister, mwaka 1988 hadi mwaka 1991, ambapo alihudhuria mikutano mingi ya kimataifa na kuwa sauti ya Israel kwenye vyombo vya habari vya kimataifa. Katika kipindi hicho alijifunza sanaa ya diplomasia ya hali ya juu, lakini pia alianza kujenga mtandao wa kisiasa wa ndani, kitu muhimu kwa mustakabali wake. Mwaka 1992 chama cha Likud kilishindwa vibaya kwenye uchaguzi. Chama cha Leba kilichoongozwa na Yitzhak Rabin kilichukua madaraka. Rabin alianzisha mazungumzo ya amani na Palestina yaliyokuja kuzaa makubaliano ya Oslo mwaka 1993. Makubaliano hayo yalieleweka kuwa yaliruhusu kujitawala kidogo kwa Wapalestina, yalipendekeza suluhisho la kudumu kupitia njia ya mazungumzo, pia yalitazama kama njia ya kuelekea amani ya Mashariki ya Kati. Lakini Netanyahu alipinga vikali mwelekeo huo. Makubaliano haya ni hatari, yanawapa magaidi ardhi yetu, Netanyahu alisema. Kwa sababu hiyo, akawa kiongozi wa upinzani mkali dhidi ya mchakato wa Oslo, mwakilishi wa Israel wa kihafidhina akipinga kurudisha ardhi yoyote, akawa sauti ya wakazi wa walowezi settlers wa Kiyahudi waliokuwa wakilalamikia kurudishwa kwa maeneo kwa Wapalestina. Netanyahu alitumia vyombo vya habari kwa ustadi mkubwa. Alihojiwa CNN, BBC, Sky News mara kwa mara. Alionekana kama mzungumzaji hodari wa kimataifa. Alipata umaarufu ndani ya Israel kama mkombozi wa kweli wa usalama. Mwaka 1995, Waziri Mkuu Yitzhak Rabin aliuawa na kijana Muisraeli mwenye mrengo mkali wa kidini aliyepinga makubaliano ya Oslo. Tukio hili lilitikisa Israel na kuacha taifa hilo likiwa katika huzuni na mshangao. Katika mazingira haya, Netanyahu alishutumiwa kwa kuhamasisha chuki dhidi ya Rabin, ingawa hakuhusishwa moja kwa moja na mauaji hayo. Alitakiwa kupunguza kauli kali na kuwa wa kimkakati zaidi. Alijitokeza kama mpinzani wa Oslo, lakini pia mtu mwenye uwezo wa kuleta utulivu. Mwaka 1996, Netanyahu aligombea nafasi ya waziri mkuu kupitia chama cha Likud dhidi ya Shimon Peres, mrithi wa Rabin. Katika uchaguzi huo, Netanyahu alikuwa mwenye miaka 46 pekee. Alikuwa waziri mkuu mdogo zaidi katika historia ya Israel. Alitumia kauli mbiu maarufu, "Bibi ni mzuri kwa Wayahudi." Mambo yaliyochangia ushindi wake ni pamoja na hofu ya mashambulizi ya kigaidi yaliyotokea wakati wa mchakato wa Oslo, umahiri wake wa kujieleza na kushawishi kwenye media, msimamo wake wa usalama kwanza ambao ulipendwa na wapiga kura wa mrengo wa kulia, pamoja na upungufu wa msisimko kwenye kampeni za Peres. Ushindi wake ulikuwa mwembamba mno, lakini wa kihistoria. Mara baada ya kuchukua madaraka, Netanyahu alikumbwa na changamoto jinsi ya kutekeleza makubaliano ya Oslo huku akiwa mpinzani wake wa zamani, kuunganisha taifa lililogawanyika kutokana na kifo cha Rabin, pamoja na kushughulikia uchumi, usalama na mahusiano na Marekani. Alikuwa na ajenda kuu: kuimarisha usalama dhidi ya magaidi wa Hamas na Hezbollah, kudhibiti maeneo ya Wapalestina lakini bila kutoa uhuru zaidi, bila kusahau kufungua uchumi wa Israel zaidi kwa sekta binafsi. Netanyahu alitumia miaka ya mwanzoni ya kisiasa kujenga mtandao wa kisiasa na ushawishi wa kimataifa. Alikuwa mpinzani mkubwa wa makubaliano ya Oslo na alipanda madarakani kwa msingi wa usalama wa taifa. Ushindi wake mwaka 1996 ulimfanya awe waziri mkuu kijana zaidi na wa kisasa zaidi nchini Israel. Ilikuwa mara ya kwanza Israel kutumia mfumo wa uchaguzi wa moja kwa moja kwa waziri mkuu, na Netanyahu alifaulu mchakato huo. Baada ya uchaguzi wa mwaka 1996, Benjamin Netanyahu aliingia ofisini kama waziri mkuu wa tisa wa Israel akiwa na umri wa miaka 46 pekee. Alikuwa kiongozi mchanga mwenye ujasiri mkubwa na tajriba ya kimataifa, lakini pia alikuwa hajawahi kuwa waziri kamili kabla ya kuwa waziri mkuu, jambo lililozua hofu kuhusu ukomavu wake wa kiutawala. Netanyahu aliingia madarakani akiwa kiongozi mwenye msimamo mkali dhidi ya mchakato wa amani Oslo Accords, lakini akiwa sasa katika nafasi ya kusimamia utekelezaji wake. Serikali yake ilikuwa serikali ya mseto ikijumuisha makundi ya kidini, walowezi wa Kiyahudi settlers na vyama vya mrengo wa kulia. Serikali hii ilikumbwa na mivutano mikubwa ya kisiasa ndani ya baraza la mawaziri na hata ndani ya chama chake cha Likud. Netanyahu alionekana kutokuwa na uzoefu wa usimamizi wa mikataba tata ya kisiasa na mara nyingi alikosana na washirika wake wa kisiasa. Wakati wa uongozi wake wa kwanza, mashambulizi ya kigaidi yaliendelea hasa kutoka Hamas, yakisababisha hofu miongoni mwa raia. Netanyahu alikuza sera ya ulinzi mkali, ikiwemo ongezeko la ukaguzi, vizuizi vya harakati za Wapalestina na operesheni za kijeshi dhidi ya maeneo ya Wapalestina. Alijenga picha ya bwana usalama, lakini pia alikosolewa na jamii ya kimataifa kwa kutumia nguvu kupita kiasi. Kwa mfano, mwaka 1997 Hamas walipofanya mashambulizi kadhaa ya kujitoa mhanga, Netanyahu aliagiza mashambulizi ya kulipiza kisasi katika Ukingo wa Magharibi na Gaza na kuwaamuru maafisa wake wa Mossad kufanya operesheni ya kumuua kiongozi wa Hamas, Jordan, lakini ilifeli na kuibua mgogoro wa kidiplomasia na mfalme Hussein wa Jordan. Licha ya ufasaha wake wa Kiingereza na historia ya kuishi Marekani, Netanyahu hakuelewana vizuri na rais wa Marekani wakati huo Bill Clinton, na sababu kuu zilikuwa kukwamisha utekelezaji wa makubaliano ya Oslo, kukataa kusimamisha ujenzi wa makazi ya walowezi katika Ukingo wa Magharibi, pamoja na misimamo mikali ya ndani.
Mwaka 1998, Clinton alimtaka Netanyahu aheshimu ahadi za amani kupitia mkutano wa Wye River Memorandum, ambapo Netanyahu alikubali kusimamisha baadhi ya ujenzi wa makazi ya walowezi na kuruhusu baadhi ya maeneo kukabidhiwa kwa mamlaka ya Kipalestina. Lakini alikumbana na upinzani mkali kutoka kwa wabunge wake wa Likud na vyama washirika. Alikosolewa na mrengo wa kulia kuwa anasaliti taifa. Mamlaka ya Palestina, Palestinian Authority, chini ya Yasser Arafat ilikuwa na matarajio kuwa Netanyahu angeendelea na utekelezaji wa mikataba ya Oslo, lakini Netanyahu aliweka masharti mapya. Alisogeza mbele tarehe za makabidhiano na alisimamia sera ya usalama kwanza, sio ardhi kwanza. Kwa hiyo, imani kati ya Israel na Palestina ilipungua, Wapalestina walihisi kudanganywa na vurugu ziliongezeka. Hata hivyo, Netanyahu alifanikiwa katika baadhi ya maeneo. Alianzisha mageuzi makubwa ya kiuchumi kwa kuendeleza sera za soko huria, alibinafsisha mashirika ya umma na kuvutia wawekezaji wa kiteknolojia, bila kusahau kujenga misingi ya Startup Nation ambayo Israel inajulikana nayo leo. Lakini mafanikio haya hayakuwafikia Waisraeli wote. Walalahoi waliona maisha kuwa magumu na tabaka la kati lilihisi kukandamizwa. Chini ya miaka 3 tangu achukue madaraka, umaarufu wa Netanyahu ulianza kuporomoka. Upinzani wa ndani ya chama uliongezeka, ilitokea migogoro mingi ya kisiasa na viongozi wenzake wa kulia na wa dini, na wengine walimuona kama mwenye kiburi, asiyeaminika na mwenye tamaa ya madaraka. Katika uchaguzi wa mwaka 1999, Netanyahu alishindwa na Ehud Barak wa chama cha Leba. Barak aliahidi kurejesha mchakato wa amani na kuimarisha mshikamano wa kitaifa. Ushindi wa Barak ulikuwa pigo kubwa kwa Netanyahu ambaye alitangaza kujiuzuru siasa kwa muda. Baada ya kushindwa kwa uchaguzi wa mwaka huo na kutangaza kujiondoa kwenye siasa kwa muda, wengi walidhani Benjamin Netanyahu alikuwa amepoteza dira ya kisiasa. Lakini kama ilivyokuwa kawaida yake, Netanyahu alijua jinsi ya kusoma upepo wa kisiasa, kusubiri muda wake na kurudi kwa kishindo zaidi, akiwa na mbinu mpya, mtandao mpana na malengo yaliyokamilika. Baada ya kushindwa na Ehud Barak mwaka huo, Netanyahu alitangaza kujiondoa kwenye siasa. Aliamua kuacha ubunge, alirudi kwenye maisha ya kiraia. Alianza kuandika, kusafiri kimataifa na kutoa mihadhara kuhusu ugaidi, usalama na demokrasia. Kwa kipindi hicho, alijenga zaidi picha yake ya mtaalamu wa usalama. Alikuwa anashiriki mijadala ya kimataifa kuhusu Iran, Mashariki ya Kati na ugaidi. Hakuacha kuwa na ushawishi ndani ya chama cha Likud, ingawa hakuwa mbele ya pazia. Katika mazingira ya taharuki ya kimataifa baada ya mashambulizi ya Septemba 11 mwaka 2001, dunia ilianza kumuona Netanyahu kama mtu aliyeona hatari ya ugaidi kabla ya wengine. Alirejea Israel na kuanza kampeni ya kisiasa dhidi ya mamlaka ya Palestina, akilenga kuonyesha kuwa mashambulizi ya 9/11 ni mwendelezo wa ugaidi uliozoeleka Mashariki ya Kati. Mwaka 2002, Netanyahu aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje, akichukua nafasi ya muhimu kwenye serikali ya Ariel Sharon aliyekuwa waziri mkuu wakati huo. Alitumia nafasi hiyo kushambulia hadharani utawala wa Yasser Arafat, kupinga mashinikizo ya kimataifa dhidi ya Israel kuendelea na mazungumzo na Palestina na kujenga mtandao wa kimataifa katika juhudi za kupambana na ugaidi. Mwaka 2003, Netanyahu alihamia Wizara ya Fedha. Hapa alionyesha sura mpya kabisa. Alijionyesha kama mwanamageuzi ya kiuchumi. Alianza kuongeza programu za ubinafsishaji, kupunguza bajeti ya serikali na kupunguza ruzuku za kijamii. Alivutia wawekezaji wa teknolojia na kupunguza mzigo wa kodi kwa sekta binafsi. Ingawa sera hizo zilileta uchumi wenye kasi ya ukuaji, ongezeko la uwekezaji wa nje na ukuaji wa sekta ya teknolojia zilipata pia ukosoaji mkubwa kutoka kwa tabaka la chini ambalo lilihisi kupuuzwa na kuumizwa na kupunguzwa kwa ruzuku za chakula, usafiri na afya, kuwekwa masharti magumu kwenye pensheni na faida za wastaafu. Uchumi wa Israel hauwezi kuwa mateka wa hisia, lazima uendeshwe kwa kanuni za kibiashara, alisema Netanyahu. Kwa mara nyingine, alijitengenezea sura ya kiongozi jasiri asiyekubaliana na kila mtu, lakini mwenye maono ya ufanisi. Mwaka 2005, Netanyahu alijiuzulu kutoka serikali ya Ariel Sharon kwa kupinga mpango wa disengagement, mpango wa kuondoa walowezi wa Kiyahudi kutoka ukanda wa Gaza. Aliukosoa vikali mpango huo akisema, hatuwezi kujitoa Gaza na kuwaachia magaidi mamlaka kamili ya kujipanga kutuangamiza. Baada ya Sharon kujiondoa katika chama cha Likud na kuanzisha chama kipya cha Kadima, Netanyahu alichukua fursa kuongoza tena Likud, kuijenga upya kama chama chenye msimamo mkali wa uzalendo, kupinga vikali mpango wote wa kugawa Jerusalem au kuanzisha taifa la Palestina. Katika uchaguzi wa mwaka 2006, Likud ilishindwa vibaya, ikishika viti 12 pekee, anguko la kihistoria.
Hata hivyo, Netanyahu alikataa kujiuzulu. Alianza kufanya kazi ya muda mrefu ya kujenga chama mmoja mmoja, jimbo kwa jimbo. Miaka ya 2007 na 2008 ilishuhudia mivutano mipya kati ya Israel na Hamas huko Gaza, hofu juu ya mradi wa nyuklia wa Iran, pamoja na maafa ya kijeshi kwa Israel baada ya vita vya mwaka 2006 na Hezbollah. Netanyahu alionekana tena kama kiongozi wa usalama na nguvu. Alianza kushinda kura za maoni kama kiongozi anayeaminika zaidi. Alionekana na Waisraeli wengi kama mtu aliye tayari kuchukua tena hatamu za uongozi. Uchaguzi wa mwaka 2009 ukafanyika katika mazingira haya. Chama cha Kadima kiliongozwa na Tzipi Livni, lakini kikashindwa kuunda serikali. Rais Shimon Peres alimpa Netanyahu jukumu la kuunda serikali. Mwaka 2009, Benjamin Netanyahu akarudi rasmi madarakani kama waziri mkuu wa Israel. Netanyahu alitumia miaka ya upinzani kujijenga upya kama kiongozi wa kisiasa, kiuchumi na kiusalama. Alijenga ajenda yake mpya juu ya usalama, uzalendo na soko huria. Ingawa alikumbwa na kushindwa, alionyesha ujasiri wa kisiasa usioyumba. Kurejea kwake madarakani mwaka huo kulimfanya awe mchezaji mkuu tena katika siasa za Israel na ulimwengu kwa ujumla. Baada ya kurejea madarakani mwaka 2009, Benjamin Netanyahu alianza kipindi chake cha pili cha uongozi akiwa na maono mapya, uzoefu wa kutosha na shabaha ya kuimarisha ushawishi wa Israel duniani. Kipindi hiki kilitawaliwa na masuala ya kiusalama, mivutano ya Mashariki ya Kati na changamoto mpya kutoka Iran na Hamas. Katika kipindi hiki, Netanyahu alifanya suala la Iran kuwa kitovu cha sera yake ya usalama wa taifa. Aliona Iran kama taifa linalohifadhi ugaidi duniani, Hezbollah, Hamas na Houthi, tishio kwa uhai wa Israel ikiwa litamiliki silaha za nyuklia. Iran ni Ujerumani ya mwaka 1938. Dunia inafumbia macho wakati kifo kinatayarishwa, alisema mara kwa mara Benjamin Netanyahu. Alishinikiza vikali vikwazo vya kimataifa dhidi ya Iran, alitoa ushahidi wa kijasusi kuhusu shughuli za nyuklia za Iran. Alizungumza kwenye bunge la Marekani, Congress, mnamo March mwaka 2015 akilaani mkataba wa nyuklia kati ya Marekani na Iran bila ridhaa ya Ikulu. Hotuba yake ilizua mgawanyiko. Ilimjengea umaarufu miongoni mwa Warepublican, lakini ilimkasirisha Rais Barack Obama ambaye aliona hatua hiyo kama kuingilia siasa za ndani za Marekani. Lakini ndani ya Israel, Netanyahu alionekana kama shujaa aliye tayari kulinda taifa hata ikiwa dunia nzima inampinga. Kipindi hiki kilishuhudia milipuko ya migogoro mikubwa kati ya Israel na kundi la Hamas. Hii ilikuwa vita kali zaidi katika muongo huo. Vita hivi vilidumu kwa siku 50 huku Hamas ikirusha zaidi ya makombora 4,000. Israel ilijibu kwa mashambulizi ya anga na uvamizi wa ardhini. Takriban vifo 2200 vya Wapalestina viliripotiwa, wengi wao raia, na huku vifo vya Waisraeli 70 vikiripotiwa, wengi wao wakiwa wanajeshi. Hakuna nchi itakayokubali majirani wanaorusha makombora kila siku kwa raia wake, Netanyahu alisema. Lakini walimwengu walimkosoa kwa matumizi ya nguvu kupita kiasi, vifo vya watoto na raia wasiokuwa na hatia, na kuendeleza ukandamizaji bila suluhisho la kisiasa. Mojawapo ya vipindi vya mvutano mkubwa wa kidiplomasia kati ya Israel na Marekani kilitokea kipindi hiki. Netanyahu alikosoa waziwazi sera za Obama kuhusu Mashariki ya Kati. Alipingana naye kuhusu mchakato wa amani wa Palestina na makubaliano na Iran. Obama alihisi kuwa Netanyahu anaingilia siasa za Marekani kwa kushirikiana zaidi na Warepublican. Ingawa msaada wa kijeshi kutoka Marekani uliendelea, uhusiano wa kibinafsi kati ya viongozi hao ulivunjika kabisa. Tutafanya kila tuwezalo kulinda Israel hata kama marafiki wetu wakichagua kutofanya hivyo, Netanyahu alisema. Katika upande wa ndani, Netanyahu aliongoza mabadiliko ya kiuchumi kwa kushajisha sekta ya teknolojia, huku Israel ikiitwa Startup Nation, taifa dogo lenye uvumbuzi mkubwa. Makampuni ya teknolojia kama Mobileye, Wix na Checkpoint yalikuwa haraka, huku uwekezaji wa kimataifa ukiongezeka. Lakini ndani ya jamii ya Israel, kutokuwepo kwa usawa wa kipato kuliongezeka. Vuguvugu la maandamano ya kijamii mwaka 2011 lililalamikia gharama kubwa za maisha, makazi na huduma za afya. Netanyahu alikosolewa kuwa mtetezi wa sekta ya juu, si wa mwananchi wa kawaida. Katika uchaguzi wa mwaka 2013, Netanyahu alishinda tena, lakini akahitaji mseto mpya wa vyama vidogo. Alijiondoa kidogo kwenye mrengo wa dini kali na kujaribu kuleta sura ya kiongozi wa kila mtu. Alijitahidi kuonyesha uwiano kati ya usalama, uchumi na maendeleo ya jamii, lakini alionekana kutawala kwa kutia hofu. Ikiwa hutaniunga mkono, utarudisha mamlaka kwa wanyonge na magaidi. Alikwepa mazungumzo ya kisiasa na Wapalestina.
Pia alijikita zaidi katika siasa za kikabila, ukanda na dini ili kuimarisha ngome yake ya kura. Netanyahu alitumia kipindi cha pili kuimarisha jina lake kama mlinzi wa Israel. Alijikita sana kwenye hatari ya Iran, migogoro ya Gaza na kulinda ushawishi wa Israel. Uhusiano na Marekani ulivunjika chini ya utawala wa Obama, uchumi wa teknolojia ulipaa, lakini ukosefu wa usawa ukaibua upinzani wa ndani. Pia aliendelea kuwa waziri mkuu licha ya ukosoaji mkubwa wa ndani na wa kimataifa. Maridhiano ya kihistoria na nchi za Kiarabu, na wakati huo huo alikumbwa na kashfa nyingi za rushwa zilizotishia mustakabali wake wa kisiasa. Baada ya Trump kuchaguliwa kuwa rais wa Marekani mwaka 2016,